Baadhi ya vitu vinavyowaumiza watu katika dunia hii ni mapenzi, na ukiwa na mpenzi ambaye anakuletea stress kila mara, utakuwa mtu ambaye unazofika, kwa sababu furaha yako hutachelewa kuiona kwamba imepotea. Na leo ninapenda uangalie mambo ya kuzingatia katika uhusiano wowote ule wa mapenzi, uwe umeoa uwe haujaoa. Kitu cha kwanza, zingatia ya kwamba ni haki yako kupendwa na ni haki yako pia kupenda, lakini sio kwamba lazima kila mtu uliyempenda akupende, au kwa sababu tu umempenda naye lazima akupende. Ni haki yake pia kukukataa. Kwa hivyo usikuwe na stress nyingi pale unapokataliwa. Jua tu kwamba ni changamoto ya maisha na unaweza ukapata mpenzi mwingine ambaye anaweza akafunika lile pengo. Kwa hivyo usiumie sana pale unapokataliwa, kwa sababu ni hatua mojawapo tu ya maisha ya kwamba unaweza endelea na ukakutana na mtu mwingine ambaye ataziba lile pengo ambalo ulikuwa umeliona kwamba limeingia. Kwa hivyo ukikataliwa usikuwe stress sana, usipate stress sana, bali zingatia ya kwamba ni haki ya ule mtu kukukataa, kwa sababu wewe pia ni haki yako kupenda, lakini si haki yako kwamba upendwe na kila mmoja. Hilo ni jambo la kwanza na lazima ulizingatie. Kitu cha pili ambacho utazingatia katika uhusiano wa mapenzi ni kwamba wanawake wanapenda kile ambacho wanachokisikia, ndio maana wanaume wanawadanganya. Kwa hivyo usijaribu sana kumfanyia mwanamke matendo sana, mpe maneno, mwambie maneno ya faraja, kwa sababu anajisikia kwamba yuko sawa, na saikolojia yao inaonyesha kwamba kadiri unavyomuongelesha, kadiri anavyopata uthabiti wa kwamba yuko na mwanaume anayemjali. Kwa sababu uangalie tu pale kimya chako kinapodhihirika, alafu anakuuliza mbona huongei, kwa nini? Kwa nini huongei? Kwa hivyo uzingatie kwamba wanawake wanapenda kile wanachokisikia, ndio maana kwa muda mwingi wanaume wanafikia kuwadanganya. Usijaribu sana kufanya matendo mengi sana, hapana, mwambie na atazingatia na kufurahi sana, kwa sababu anataka kile anachokisikia. Kitu kingine ambacho lazima ukizingatie ni kwamba wanaume wanapenda kile wanachokiona, ndio maana wanawake wanajipodoa, ndio maana wanavaa vimini, ndio maana wanavaa mitindo mbalimbali ya mavazi, ili kwamba wahakikishe kwamba wako smart, kwa sababu wanaume saikolojia yao inaonyesha ya kwamba wanachokiona ndicho wanachokipenda. Kwa hivyo mume wako usimpe maneno mengi sana, hapana, usidili na maneno, wewe dili na matendo. Ukimfanyia matendo alafu atafurahi. Kwa mfano, kumpelekea maji bafuni, kumwekea chakula vizuri, kutayarisha mavazi yake na mengine mengi ambayo yanaweza yakasaidia katika mahusiano yenu ya kimapenzi. Kitu kingine ambacho lazima ukizingatie ni kujali upande mwingine. Kujali upande mwingine ni silaha kubwa katika mapenzi, kwa sababu hakuna mtu anayechukia pale anapotangulizwa yeye. Kwa hiyo jifunze kumtanguliza mwingine, kumtanguliza mpenzi wako, awe ni mume wako au mke wako au ni boyfriend wako au ni girlfriend wako. Jifunze kumtanguliza. Unaweza ukamletea zawadi, au wakati mwingine unasema tangulia wewe ili mimi nije baadaye. Kuna kitu ambacho kinaomba mpate faida wote, lakini unamtanguliza ili yeye awe na faida. Kwa mfano, chakula ni kidogo, alafu unasema wewe kula kwanza ushibe, alafu utaniachia mimi sehemu tu ndogo. Hiyo ni kujifunza kumtanguliza mtu mwingine. Na kitu cha mwisho ambacho lazima usikisahau ni kwamba mpenzi wako sio malaika, mume wako sio malaika, au mke wako sio malaika, anaweza akakosea. Na hii ndio silaha kubwa ambayo utaitumia ili kwamba baada ya kukoseana katika mahusiano yenu ya kimapenzi mwe mmesameheana, kwa sababu unyumba usiojengeka katika msamaha utabomoka. Urafiki wowote ule usiojengeka katika msamaha utabomoka, kwa sababu mlivyo katika mahusiano hivyo sio malaika wote, hapana, ni binadamu na mnaweza mkakoseana. Kwa hivyo zingatia ya kwamba mwenziwe sio malaika na anaweza akakosea, alafu jifunze kumsamehe. Usiposamehe utapenda kusamehewa kweli? Haitawezekana. Kwa hivyo hata Yesu katika mafundisho yake katika ile Mathayo sura ya 6 alisema ya kwamba usipojifunza kumsamehe ndugu yako, na Baba aliye mbinguni naye hatakusamehe. Hivyo hilo ulizingatia kwamba ni silaha kubwa kusameheana. Na ikiwa hujaoa, ushauri wangu kwako ni kwamba ikiwa hutaweza kumsamehe mpenzi wako, kamwe usiingie katika mahusiano ya kimapenzi. Ikiwa hautaweza kusamehe mwenzi wako, au ni mwanaume au mwanamke, usiingie katika ndoa, kwa sababu katika ndoa kila mara mnakoseana. Wote unaowaona wanacheka, wote unaowaona wanafurahi katika mapenzi yao, sio kwamba hawakoseani, wanakoseana, lakini wanajifunza kusameheana. Sijui una matatizo gani katika mahusiano yako ya kimapenzi. Tutafurahi kutusoma, tutafurahi kukusoma, tutafurahi pia ukituandikia pale chini kwenye comment. Alafu pia usisahau kusubscribe, Like na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.